بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala Fawaid Mustanbata min qissati Luqman al-Hakim, tulifikia alfaidatu al-ashira, faida ya 10, ahamiyatu uslub alwa'd fi at-tarbiyati wat-ta'lim, umuhimu wa mfumo na uslub wa mawaidha katika tarbia, katika ulezi, kadhalika katika taalimu, unapofundisha ilmu. Qala Allah Ta'ala: wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, alipomwambia Luqman mwanawe huku akimpa mawaidha. Wa uslubu alwa'd lahu atharun balighun fi tarbiyati an-nasi wa ta'lim an-nashi. Uslubu wa mawaidha una athari kubwa sana katika kulea watu na kuwafundisha chipukizi wanaokua, watoto wanaokua. والوعظ كما قال العلماء أن يكون العلم الذي يوجه الناس إليه ويرشدون إلى فعله مقرونا بالترغيب والترهيب. Na uslubu wa wa'd kama wanavyoeleza wanaovyuoni ni iwe ile ilmu ambayo watu waelekezwa kuisoma, huongozwa kuitekeleza, iwe ilmu kama ile itafunganishwa na kuwapendezea watu na kuwahofisha watu. Fayadhkuru al-amra bil khairi ma'a al-muraghibat, anapotaja kuamrisha watu khairi, ndani yake awe atataja vile vinavyowatia watu motisha na kuwapendezea ile khairi. Kwa hivyo unapoamrisha watu sadaka kwa mfano, uwe utaamrisha sadaka kisha utaje zile fadhila zinazopatikana kubwa kwa mtu kutoa sadaka. Unapoamrisha sala, uwe utaizungumzia sala na dalili zinazoonyesha mambo makubwa yanayopatikana katika ibada ya swala, wa hakadha. Wayadhkuru an-nahya 'ani ash-sharri ma'a al-murahhibat, na anapotaja makatazo kutokamana na shari ataje na yale ambayo yahofisha katika mtu kukaribia shari kama ile. Akakataza jambo la kuacha swala, awe atataja na adilla zinazoonyesha uovu wa yule mwenye kuiacha swala, au akataja dhambi ya uzinifu waliyadhu billah, awe atataja pamoja na hayo adilla zinazoonyesha kuwa hiki kitendo ni kiovu na adhabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mtu ajiepushe na katazo kama lile. Falwa'dhu huwa amrun bil khairi wa nahyun 'anil sharri ma'a at-targhibi wat-tarhib. Kwa hivyo wa'dhi ni kuamrisha khairi na kukataza shari, pamoja na kutaja vile vinavyowapendezea watu katika ile khairi na kutaja vinavyowahofisha watu kutokamana na shari. والترغيب يكون بذكر الفوائد والثمار والآثار التي ينالها العبد إذا فعل هذا الأمر الذي رغب فيه. Na targhib yapatikana kwa jambo lolote ambalo ni la kheri, kwa kutaja faida zake na matunda yake na athari yake ambayo itapatikana kwa mja ikiwa atafanya jambo lililoamrishwa na kuhimizwa kulifanya, wa hakadha. والترهيب يكون بذكر الأخطار والأضرار التي تحصل لمن وقع فيه ما نهي عنه، لمن وقع في ما نهي عنه. Na tarhib hupatikana kwa kutaja hatari na madhara ambayo hupatikana kwa yule anayefanya kile kitendo alichokatazwa. وهكذا فعل لقمان الحكيم حيث ضمن وصاياه ترغيبا نافعا يشجع المدعو على القيام بما دعي إليه على أحسن وجه وأكمل حال، وترهيبا زاجرا يحجز المدعو عن مقارفة الذنب وارتكاب الخطيئة. Na hivi ndivyo alivyofanya Luqman al-Hakim alayhi salam katika wasia aliyokuwa akimpa mwanawe. Ndani yake ameweka targhib ambayo ina manufaa makubwa sana na kumshajiisha yule anayelinganiwa katika kuyasimamia na kuyafanya yale anayolinganiwa kuyafanya kwa njia iliyo mzuri kabisa na hali iliyo kamili zaidi. Na pia ametaja tarhib, akahofisha kiasi kikubwa sana ambacho chamzuia yule anayelinganiwa kutokamana na kufanya dhambi ama kufanya lile kosa. Huo ni uslub ameutumia Luqman al-Hakim alayhi salam. Kwa hivyo kuna umuhimu katika ulinganizi kutumia njia hii ya waadhi, ukawa utawatajia watu jambo la kheri, wahimize katika kulifuata jambo kama lile kwa kutaja faida zake, kwa kutaja matunda yake mazuri, kwa kutaja athari yake nzuri kwa mja. Na unapozungumzia katazo, wewe utalizungumzia lile katazo pamoja na matahadharisho mengi ndani yake, utaje athari mbaya ya lile jambo, hasara anayoipata mtu mwenye kufanya jambo kama lile, ili ajiepushe nalo. Alfaidatu alhadiyatu ashar ahamiyatu husni tawaddudi wa adhimi atharihi ala almutalaqi walmutaallim. Umuhimu wa kutumia uslubu wa kupendwa na yule unayemlingania na athari yake kubwa kwa yule anayepokea na yule anayefundisha. Uslubu wa kumfanya yule anayekusikiliza akupende wewe. فعندما تريد أن تعظ إنسانا وتنصحه ينبغي أن تتودد إليه. Unapotaka kumpa mawaidha mtu na kumnasihi, yatakikana uje katika sura ya kuwa yule mtu atakupenda wewe ili akusikilize. Bi an tadhkura min al-ibarat al-latifa wal-kalam al-jamil alladhi yaj'alu kalamaka yadkhulu qalbahu, kwa kutaja ibara zinazoonyesha huruma ndani yake, maneno mazuri yanayofanya maneno yako yaingie ndani ya moyo wake yule anayekusikiliza. Na wala hii haimaanishi ufanye maasi. Kwa mfano, mtu yuko pombe, amwambia antilie robo kikombe na mimi ninywe kisha tukae tuzungumze. Ama umuona atufu katika kaburi na wewe waingia ufuata mlolongo, ukishamaliza mpaka hii tunaofanya haifai. Haimaanishi. Tumia uslub mzuri wa kumfanya mtu apende kusikiliza kwa maneno mazuri.
Wayaj'alu qalbahu yanfatihu likalamika, yale maneno mazuri humfanya mtu akasikiliza maneno yako yakaingia ndani ya moyo wake na kufungua moyo wake kukubali maneno yako. Walahidh anna Luqmana wa huwa ya'idhu ibnahu jaa bikalamin jamilin wa uslubin mu'athir wa kalimatin tadkhulu ila alqalbi. Tizama, ukilahidh utakuta kuwa Luqman hali ya kuwa yuwampa mawaidha mwanawe amekuja na maneno mazuri sana na uslub ambao ni wenye kuathiri kwa kweli, maneno yanayoingia ndani ya moyo. Wanzur lutfahu fi hadithihi ma'a ibnihi biwa'dhin, tizama upole aliotumia Luqman alipokuwa akizungumza na mwanawe kwa mawaidha mazuri. Fatajidu ibarata ya bunayya tatakarraru fi siyaq, ibara ya bunayya, ewe mwanangu, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu, imerejelea mara nyingi sana katika siyaq ya haya mawaidha. Lianna lihadhihi alkalima waqa'an kabiran fi qalbi alibni, kwa sababu hili neno likitumika lina athari kubwa sana katika moyo wa yule mtoto. Walaha ta'thirun fi nafsihi, neno la muathiri nafsi yake yule mtoto na athari nzuri. Wa aunan lahu ala husni al-isgha'i wa tamam al-istifadati, na pia neno hili humsaidia yule mtoto kusikiliza vizuri na kufaidika kikamilifu zaidi. Wa ma'a a'zami athari al-kalami in kana mashuban bihusni tawaddudin, pamoja na ile athari ya yale maneno kumwathiri zaidi ikiwa yamefungamana na mtu kujipendeza kwa yule anayemlingania. Wa amma idha kana alwa'dhu ba'idan 'an at-tawaddud, ama ikiwa mawaidha yenyewe yako mbali sana na mtu kujipendeza ili apendeze kwa yule anayemwambia, anayemweleza ile mawaidha. Mithal law yaqulu qa'ilun wa huwa yansahu au yanha ya walad, kwa mfano mtu wewe mtoto wewe, sawa sana kumwambia ya buna, ewe mwanangu, itakuwa sawa? Haiwi sawa. Au kama yudhkaru an ba'dihim indama yukhatib ibnahu au yanhahu an fi'li shay'in yunadihi bi asma'i ba'd alhayawanat, ama kama inavyotajwa kuna baadhi ya watu wanapoamrisha watoto wao au kuwakataza, anapozungumza na mtoto wake amuita kwa majina baadhi ya wanyama, we punda, we mbwa, wewe nguruwe, wewe jinga kama samaki, kuja hapa. Huu uslubu gani? Uslubu kama huu haufai kabisa katika tarbia, haufai kabisa katika tarbia. فكيف ينفتح قلب المنصوح بمثل هذا الأسلوب الذي يسهم ولا ريب في انغلاق وتبلد الذهن؟ Vipi utafunguka moyo wa yule unayempa nasiha kwa mfano wa uslubu kama huu ambao wachangia bila shaka katika kufunga ule moyo na akili pia kulemaa kutokamana na kusikiliza nasiha kama zile. Kwa hivyo awe mtu atatumia maneno mazuri ambayo yatampendezea yule mtu kusikiliza ile nasiha. Fashattani baina hadhihi at-tariqa wa baina an yastakhdima al-wa'idh uslub at-tawaddud كقول لقمان لابنه يا بني بحنان وأبوة وعطف ورأفة فينفتح القلب. Kuna tofauti kubwa baina ya njia hii ya kuitana kwa majina ya wanyama na matusi na baina ya mtu kutumia uslub wa mawaidha na kujipendeza kwa yule unayezungumza naye, kama alivyomwambia Luqman mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, kwa huruma, kuonyesha ule ubaba kwa yeye ni baba yake, akawa atakuwa na huruma na yule mtoto Ule moyo ukafunguka kusikiliza yale mawaidha. Walahid aidan husna at-tawaddud fi hadithi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Tizama uslubu huu akiutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu. Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadihi yawman, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mkono Muadh radhiyallahu anhu. Huko kumshika mkono tu tayari ni uslub ameutumia Mtume sallam wa upole. Mtume sallam khairu khalqillah amshika mkono Muadh radhiyallahu anhu. Waonaje mtu akitembea na wewe kisha akakushika mkono? Tayari pale yaonyesha ule huruma aliyokuwa nayo yule mtu na wewe, na vile alivyokuwa karibu na wewe na kuwa wewe ni mtu wake. Kamshika mkono, thumma qala ya Muadh, kisha akamwambia ewe Muadh, inni la uhibbuka, mimi nakupenda, mimi nakupenda ewe Muadh. Faqala lahu Muadh, sikiza jawabu kwa maneno mazuri kama yaliyoambiwa, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah wa ana uhibbuka, niko tayari kumtoa baba yangu na mamangu fidia kwa ajili yako ya Rasulullah, na mimi pia nakupenda wewe sana. Qala usika ya Muadh. Kisha kumbe ndio iwaletwa mahali pa kupewa nasiha na wasia, akamwambia nakuhusia ewe Muadh, yani bimaana kwa sababu mimi nakupenda na kuhusia kwa wasia huu mzuri. Kweli hapa Muadh atakuwa hayuko tayari kusikiliza moja kwa moja, moyo wake ushafunguka, ataka kuhusiwa nini? La tad'anna fi duburi kulli salatin an taqul, usiwache mwisho wa kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kweli atasahau Muadh nasiha kama hii au wasia kama hii? Hawezi kusahau. Fabadaa bitawaddudi talattufi hatta yuqbila ala alfaida. Mtume sallama akaanza polepole kujipendeza kwa Muadh na kuanza kwa upole ili apate kuiangalia na kuwa tayari kuipokea ile faida. Watanfatihu asariru alqalbi wayatahayya litahsil, le moyo ufunguke kabisa, awe amejiandaa kwa ajili ya kupokea. Fahadhihi la budda minha fi da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'lim an-nas alkhair. Ili ni jambo ambalo ni lazima katika ulinganizi, mtu anapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafundisha watu khair. الفائدة الثانية عشرة مراعاة الأولويات في الدعوة إلى Allah. Kuchunga yale yanayopewa kipaumbele, yanayotangulizwa mwanzo mtu anapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا ينبغي أن يتنبه له الآباء والمربون والدعاة إلى Allah جل وعلا عندما يدعون الناس إلى الخير. Na hili ni jambo ambalo yapasa kutanabahi mababa, walezi na walinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala wanapolingania watu katika khairi. Yabda'u bil ahammi falmuhim falaqallu ahamiyatan, mwanzo aanze na lile la muhimu zaidi. Kuna la muhimu zaidi, kisha kuna la muhimu, na kuna lile ambalo umuhimu wake si kama ile la muhimu. Almuhim, utangulize lile ambalo ni muhimu zaidi. Hatta fi tarbiyati al-abna'i wa tanshi'ati al-ajyal, hata katika kulea watoto na kukuza vile vizazi. Nabda'u awalan bigharsi al-i'tiqad as-sahih wal-iman an-nafi' thumma ba'da dhalika yu'allamuna al-ibadat wal-adab wal-akhlaq. Jambo la kwanza kabisa tuanza kupanda itikadi sahihi katika nyoyo zao, imani ambayo ina manufaa kwao. Kisha baada ya hapo ndio wafundishwe ibada, adabu, tabia njema. Lakini mwanzo kabisa wafundishwe nini? Itikadi sahihi. Walihadha لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل رضي الله عنه إلى اليمن. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtumiliza Muadh ibn Jabal kwenda Yaman kufanya da'wa, qala lahu innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab, kule wendako wenda kukutana na watu katika ahli alkitab. Falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Tizama jambo la kwanza amuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atalingania katika nini? Tauhid. Alingania katika tauhid. Na da'wa yoyote, na haya mara nyingi huyataja, da'wa yoyote ambayo haitaipa tauhidi kipaumbele haiwezi kufaulu. Ili chukua popote unapokwenda wewe kusomesha, lazima mwanzo uanze na kufundisha watu nini? Tauhid. Na si ati utaizungumza kwa kipindi kisha uiwache, la, ndio yaendelea katika maisha yao. Haswa nyinyi wanafunzi ambao kesho mtakuja kuwa walinganizi, imamu wa msikiti, mlinganizi, dai, unapokaa katika ule msikiti uwe utawafundisha wale waumini wanaosali katika msikiti kama ule. Msikiti leo sisi tumeifanyia kazi moja peke yake, twaswali salatul jamaa, khalas, watu enda zao. Kukumbushana siku ya Ijumaa peke yake. Tukasahau kuwa msikiti kazi yake si hiyo peke yake, pamoja na kuwa hiyo ndiyo kazi kubwa inayotaka kufanyika katika misikiti. Kuna na mambo mengine ya muhimu pia, kama kuwasomesha waumini wanaokuja kuswali katika msikiti kama ule. Na hili ni jambo muhimu. Kwa unapopanga yale masomo yako kusomesha, ni lazima kila siku uweke sehemu ambayo utawakumbusha katika sehemu utawakumbusha itikadi sahih anayotakikana Muislamu kuitakidi. Jiwekee kwako wewe ni lazima kwa kila siku wakumbusha, hata kama ni dakika 5 10, wakumbushe itikadi sahihi. Na kila unachokisomesha ikiwa kwaweza kupenyezwa pale kuwakumbusha watu kuhusu itikadi sahihi, wewe utapenyeza pale. Yani iwe da'wa yako 90 au 99% katika tauhid, 99 katika 100 da'wa yako iwe katika nini? Tauhid. Kwa sababu wengi katika watu leo wamepinda katika itikadi zao, nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa kuna umuhimu sana ili jambo kupewa kipaumbele, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwekea mfumo Muadh radhiallahu anhu. Kwa uwezi kuanza tu ukaanza tu kusomesha, kuanza kusomesha mambo ambayo sio tauhid, pengine labda ukaizungumzia zaka, ukaizungumzia saum, haj, na wale watu bado hawafahamu itikadi sahihi. Hii makosa, kwa sababu ibada zote hizi zitasihi ikiwa itasihi nini? Itikadi yake mtu kama yule. وهذا ما فعله لقمان الحكيم لما أراد أن يوصي ابنه بجملة من الوصايا النافعة يحتاج أن يوصى بها ويدعى إليها، بدأ بقوله يا بني لا تشرك بالله مراعاة للأولويات. Na hivi ndivyo alivyofanya Luqman al-Hakim alipotaka kumuhusia mwanawe kwa jumla ya nyasia zilizo na manufaa ambazo ahitaji kuhusiwa anayelinganiwa, akaanza kumwambia mwanawe ya bunayya la tushrik billah. Kwa hivyo wataka hikma wewe, hikma ni kuanza na nini? Na tauhid. Hikma katika da'wa ni mtu kuanza na tauhid, na da'wa yoyote ambayo haitaanza na tauhid, hii da'wa haijatumiwa ndani yake hikma. Kwa hivyo mtu awe atachunga yale ambayo ni ya kutangulizwa mbele. Alfaidatu thalitha ashar, inna ash-shirka a'zamu adh-dhunubi wa akhtaruha wa huwa a'zamu ma naha Allah tabaraka wa ta'ala anhu. Shirki ndiyo dhambi kubwa kabisa na iliyo na hatari zaidi, na ndiyo dhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika madhambi yote aliyokataza, hili ndiyo kubwa zaidi. وهذا مستفاد من بدء لقمان الحكيم به محذرا من أخطر الأمور. Na hii faida tuipata kwa Kwa kuwa Luqman al-Hakim ameanza mwanzo kutahadharisha kutokamana na jambo lililo na hatari katika mambo yote. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Wa hadha huwa sabilu an-nasihin عندما ينهى عن أمور خطيرة يبدأ بأشدها خطرا. Na hii ndiyo njia ya wenye kuwatakia watu kheri, wanawatakia watu nasaha na kheri. Wanapokataza mambo ya hatari, mwanzo huanza na lile ambalo lina hatari zaidi. ولهذا بدأ لقمان الحكيم بنهي ابنه عن الشرك. Tizama, kwa sababu hiyo Luqman al-Hakim akaanza kumkataza mtoto wake kutokamana na dhambi ya shirki. ويلاحظ في هذا السياق المبارك أنه نهاه عن أمور عديدة. Na ukilahidh vizuri utakuta amemkataza si hili peke yake, amemkataza mambo kadhaa. Nahahu anil kibri, alimkataza kutokamana na kiburi, anil ghurur, na kughurika, kujiona, wa anil khuyala, ni kibri pia. Lakin awwala ma badaa binahyihi anhu ashirk billah, jambo la kwanza aliloanza kumkataza ni shirk. Jambo la kwanza kabisa ni shirk. Fadalla dhalika ala anna ash-shirka akhtaru al-umur wa ashadduha dararan. Kwa hii ni dalili ya wazi kuwa shirki ni jambo la hatari katika mambo yote, na ndiyo lenye madhara zaidi kuliko makatazo yoyote mengine. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya mapote wakawa watakataza mambo ambayo yani ilikuwa mwanzo kutangulizwa nini? Shirki. Au wakaamrisha mambo mengi ambapo mwanzo walikuwa amrisha nini? Tauhid. Kule kupa kipaumbele wakawa hawapi katika maamrisho yao tauhidi kipaumbele, wala hawapi katika mambo yao au makatazo yao shirki kipaumbele. Kwa mwanzo kabisa katika maamrisho, jambo linalotangulizwa mwanzo ni tauhid. Na jambo la kwanza kabisa linalokatazwa katika makatazo na kutangulizwa mbele ni shirki. Na wengi katika watu jambo hili walikimbia, haswa sisi walinganizi, kwa sababu hapa kuna mgongano mkubwa utakaopata baina wewe na mujtamaa unavyoishi. Wengi katika watu katika mambo ya balaa, khurafat, mambo ya ushirikina waliyadhu billah. Ukiyazungumza haya utapata upinzani mkubwa sana. Yataka subra katika kuyazungumza mambo ya tauhid, yataka subra katika kukataza shirki. Utazungumzwa na kila mtu, lakini wewe kakamaa pale pale. Hii ndiyo da'wa ya Mtume Nuh alayhi salatu wassalam. Alikakamaa na watu wake akawalingania katika tauhid miaka 950, alfa sanatin illa 50 ama. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana. Bwana, sisi tulingania tauhid usiku na mchana. La, huyu mtume wa Allah alayhi salatu wassalam usiku na mchana, halali usiku na mchana alingania watu katika tauhid. Kila njia aliyokuwa iwaweza kulingania aliitumia miaka 950. Haya, sisi tumlingania miaka mingapi hata tuseme kuwa na sisi pia tumlingania katika tauhid? Ni uchache sana. Kwa hivyo yatakikana bado watu waongeze nguvu katika kuwalingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na dhambi la shirki, kwa sababu wala si katika kufanya kuwa ni madhambi madogo, la, lakini mtu aweza kuwa afanya madhambi makubwa, mzinifu, mwivi, dhalim, kadha, ana hiki ana kile, lakini akiwa ni mtu wa tauhid tahta mashiatillah, huenda akaadhibiwa kwa kadri ya madhambi yake, kisha akaingia mwisho wapi? Peponi. Lakini mshirikina, tabia zake, muamala wake na watu ni mzuri, hafanyi uovu wa zina, hali mali ya mtu, lakini mshirikina huyu haya yatamfaa? Hayamfai kitu.
Inshallah yosaidia maskini na mayatima, alisha wale wanaohitaji awalisha, lakini maadamu hana tauhid huyu atakaa milele ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Hii yatosheleza tu kukufahamisha wewe umuhimu wa nini, wa kulingania katika tauhid, na umuhimu wa kutanguliza katika makatazo, kukataza watu kutokamana na shirki. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.